Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo, Richard Sanga na Mheshimiwa Daktari Alice Kaijage ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipatia nafasi, lakini kabla sijaendelea, kwa kweli nimpongeze sana mchangiaji mwenzangu aliyomaliza kuchangia sasa. Kiwanda ambacho ameendelea kukizungumza kikitoa hiyo malighafi muhimu katika taifa hili kinapatikana kwenye wilaya ya Kibaha ambao jimbo la Kibaha vijijini lipo. Nakupongeza sana. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaendelea kutekeleza majukumu ya kulitoa taifa liliko na kulipeleka maeneo mengine. Na hii ni sambamba na wasaidizi wake, Waziri wa Fedha na Waziri wa Mipango, kwa namna ambavyo wameleta hotuba zinazoweza kutusaidia kuchangia na kutaka kuwapa mawazo ni namna gani tunaweza tukaongeza uchumi wa taifa hili kwenye kuendelea kuyatatua matatizo ambayo Mheshimiwa Rais anapambana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu leo nitajielekeza sana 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 kwenye kushauri wizara hizo na hasa hasa Waziri wa Fedha na serikali kwa jumla, ni kwa namna gani ambavyo watu wa Tanzania wana matumaini na namna rais anavyofanya shughuli zake, lakini wanafahamu wa Tanzania na bunge tunafahamu. Ili tuweze kufikisha malengo ya mipango tunayoipanga, ni lazima tuwe na mikakati ya kuongeza uchumi wa taifa hili, kwa maana ya mfuko wa taifa kupata pesa za kutosha, lakini pia na kutengeneza matumizi bora ya fedha hizo ili ziweze kutimiza malengo ya Watanzania. Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajielekeza leo kuishauri serikali kwamba tunafahamu chanzo kikubwa cha makusanyo ya pesa ya serikali ni kodi, na huwezi kupata kodi ya kutosha kwa Watanzania kama mzunguko wa matumizi ya Watanzania ni mdogo. Lakini pia huwezi kupata pesa ya kutosha na kuingiza katika uchumi wa taifa hili kama uzalishaji au miundombinu ya uzalishaji itakuwa ni michache. Sasa mimi nitatoa mfano mmoja na nitaomba serikali ijielekeze nguvu kwenye uwekezaji wa hiyo na kuwasaidia wawekezaji hao kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kutokana na uhamasishaji Mheshimiwa Rais anaofanya anapofanya ziara mbalimbali, wawekezaji wengi wameendelea kuliamini taifa letu kama sehemu nzuri ya uwekezaji. Wanakuja Tanzania kutafuta maeneo ya uwekezaji, na hakika maeneo ya uwekezaji kwa maana ya ardhi tunayo ya kutosha. Na kwa sababu tunao wawekezaji wanayekuja, wanakwenda kwenye maeneo ambayo yametengwa. Mfano mzuri kwenye maeneo ya viwanda. Sote tunafahamu tunalo kongani la viwanda pale Kibaha pale Kwala. Lakini pia tunayo kongani moja ya viwanda nyingine iko pale pale Kwala ambayo inaitwa Model Industry Park. Watu hawa wamewekeza na mabilioni ya fedha pale. Kwa mfano hawa Industry Park, Model Industry Park wamewekeza trilioni 3.5 na wameshapima viwanja katika eneo lile. Wawekezaji wanakuja wanakutana na changamoto mbalimbali za kushindwa kufanya uwekezaji kwenye eneo lile. Kwa hiyo mimi niombe serikali iende kaungane na wawekezaji hawa waliokuwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, wakiwemo hawa ninayowataja, ili waweze kuwasikiliza na kuwatatulia changamoto zao, ili watakapofanikiwa kuwaingiza wawekezaji wengi na kujenga viwanda, make taifa hili litakwenda kupata pesa za kutosha. Na zinavyopatikana pesa za kutosha ndio tutakavyokuza pato la taifa, tunakuza pato la mtu mmoja mmoja, lakini pia tunafanya Watanzania wawe na mzunguko mkubwa wa umiliki wa fedha. Sasa kwa mfano kwenye maeneo haya yote ya uwekezaji nayo yazungumza, yakiwemo ili kongani la viwanda, wana shida kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Wawekezaji wanakwenda kwenye yale maeneo, lakini kuna shida ya maji. Nishukuru tu siku mbili zilizopita hapa Mheshimiwa Waziri, tulipokuwa tunawasiliana na Wizara ya Maji, amepanga kwenda kutembelea maeneo yale ya viwanda, na nimuombee Mungu arudi salama kwenye mizunguko yake ya kitaifa, ili tuambatane kwenda kuwasikiliza watu wale na kufungua changamoto ile. Lakini vile vile wawekezaji hawa wana shida kubwa sana ya uingizaji wa vifaa vya ujenzi, wanakutana na gharama kubwa sana ya kodi. Niombe serikali, hasa waziri ambaye nina hakika kabisa anaamini wawekezaji wakiwa wengi ndio uchumi wa taifa unaongezeka, akawasikilize aone namna atakavyowapatia misamaha ya kodi ya baadhi ya vitu. Wana shida sana ya kupeleka pale vifaa vya ujenzi, lakini vina kodi kubwa. Lakini wana mambo mengine ambayo wameandaa kuyafanya kwenye maeneo yale, kama ununuzi wa magari ya zimamoto kwa ajili ya kuweka usalama wa wawekezaji wanaokwenda pale. Wanapata changamoto ya kodi. Mimi niombe sana wizara na hasa serikali ikawasikilize, ifanye matembele, wao wanawatembelea sana wawekezaji wetu hawa, wawasikilize kwa ukaribu ili waweze kutuondolea changamoto, waweze kuwaondolea changamoto ambazo zitaendelea kutuongezea.
Kwa sababu hii hawa wawekezaji wanapokuwa wengi kwenye nchi yetu, maanake tunaongeza idadi kubwa ya wafanyakazi, na hakuna kodi inayopatikana kirahisi katika nchi hii kama kodi zinazokatwa kwa wafanyakazi. Kwa hiyo niwaombe wawasikilize wawekezaji, wawarahisishie kuwekeza katika nchi hii ili waweze kupata wafanyakazi wengi ambao watalipa kodi kwenye nchi hii, na watakapolipa kodi kwenye nchi hii, maanake taifa linakwenda kuongeza uchumi wake. Kwa hiyo niwaombe sana na niombe serikali ifanye hivyo kwa ajili ya kuwasikiliza wawekezaji. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu mamlaka nyingine ya ukusanyaji wa mapato ni hizi halmashauri zetu. Yapo mapato ambayo yanakusanywa na halmashauri zetu, nayo ni sehemu ya pesa zinazoingia kwenye taifa hili. Niombe sana, tuna tatizo kubwa la pesa kwenye halmashauri kutumika zikiitwa pesa mbichi. Kwa hiyo serikali itafute mfumo mzuri utakayesababisha ukusanyaji wa pesa za halmashauri zisitumike kabla hazijaingia kwenye mifumo ya kimatumizi, ili iweze kusaidia kutumia pesa hizi vizuri na kuikamilisha miradi na kuendelea kufanya shughuli zingine za kimaendeleo ambazo zinakwenda kusaidia changamoto zinazowakabili wa Tanzania kuondoka. Kwa hiyo mimi nishauri, niombe serikali sasa isaidie kuondoa vikwazo ambavyo vinawafanya wawekezaji kuingia kwenye nchi hii, vinavyoweza kuwarahisishia kutamani kuja kuwekeza, ili wakifika kwenye yale maeneo ambayo yametengwa basi waweze kutoa michango, waweze kuwekeza kwa kadiri ambavyo Mungu amewajalia. Basi baada ya maneno haya, naomba kuunga mkono hoja na
Asante sana Mheshimiwa Mwakamo, nakushukuru.